Jacob Gedleyihlekisa Zuma alizaliwa tarehe 12 Aprili mwaka 1942. Ni mwanasiasa wa Afrika Kusini ambaye aliwahi kuwa rais wa nne wa Afrika Kusini kutoka mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Zuma alikuwa mwanaharakati wa zamani wa kupinga ubaguzi wa rangi na rais wa chama cha African National Congress ANC kutoka mwaka 2007 hadi 2017. Alizaliwa katika kijiji kiitwacho Nkandla, kijiji ambacho sasa ni sehemu ya jimbo la KwaZulu Natal na kitovu cha msaada wa Zuma katika safari yake yote ya maisha ya siasa. Alijiunga na ANC akiwa na umri wa miaka 17 mwaka 1959 na alikaa miaka karibu 10 katika gereza la kisiwa cha Robben kama mfungwa wa kisiasa, ambapo alienda uhamishoni mwaka 1975 na hatimaye akaja kuteuliwa kuwa mkuu wa idara ya upelelezi ya ANC. Baada ya ANC kupigwa marufuku mwaka 1990, Zuma aliibuka kama mwanaharakati katika uongozi wa kitaifa wa chama na kuwa naibu katibu mkuu mnamo mwaka 1991, ambapo baadaye mwaka 1994 akawa mwenyekiti wa taifa na naibu rais mwaka 1997. Alikuwa naibu rais wa Afrika Kusini kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2005 chini ya Rais Thabo Mbeki ambaye alikuwa mrithi wa Nelson Mandela. Mbeki alimfukuza Zuma tarehe 14 Juni mwaka 2005 mara baada ya mshauri wa fedha wa Zuma Schabir Shaik kupatikana na hatia ya kufanya malipo ya rushwa kwa Zuma kuhusiana na mkataba wa silaha. Zuma alishitakiwa kwa rushwa na pia alishikiliwa kwa makosa ya ubakaji katika kesi iliyotangazwa sana Afrika Kusini. Mwaka 2006 alifanikiwa kuendelea kuungwa mkono na muungano wa mrengo wa kushoto ndani ya ANC ambayo ilimruhusu kumwondoa Mbeki kama rais wa ANC mnamo Disemba mwaka 2007 katika mkutano wa uchaguzi wa ANC wa Polokwane. Zuma alichaguliwa kuwa rais wa Afrika Kusini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2009 na aliingia madarakani tarehe 9 mwezi Mei, ambapo mashtaka ya jinai dhidi yake yaliondolewa rasmi wiki hiyo hiyo. Kama rais, alizindua mpango wa taifa wa miundombinu wa trilioni 4 na kutia saini mkataba wenye utata wa nishati ya nyuklia na serikali ya Urusi ambayo ilizuiliwa na mahakama kuu ya Cape Magharibi mnamo mwaka 2017. Pia kama mwanachama wa zamani wa chama cha kikomunisti cha Afrika Kusini, alizidi kutegemea matamshi ya watu wa mrengo wa kushoto, na katika hotuba yake ya hali ya taifa ya mwaka 2017 alitangaza sera mpya ya Radical Economic Transformation, yaani mageuzi makubwa ya kiuchumi. Miongoni mwa sera chache zilizotekelezwa kabla ya mwisho wa urais wake ni unyakuzi wa ardhi bila kulipwa fidia, elimu ya juu bure, mfululizo wa majaribio ya mageuzi ya kimiundombinu katika sekta muhimu yanayohusisha vikwazo vya umiliki wa rasilimali kwa watu wa kigeni na masharti magumu zaidi ya uwezeshaji kwa watu weusi kiuchumi. Katika uwanja wa kimataifa, Zuma alisisitiza ushirikiano na mataifa ya Magharibi na diplomasia ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kukubaliwa kwa Afrika Kusini katika kundi la BRICS kumeelezwa kuwa ni ushindi mkubwa wa Zuma na amesifiwa kwa sera zake. Urais wa Zuma ulikumbwa na utata hasa katika muhula wake wa pili mwaka 2014, ambapo ulinzi wa rasilimali za umma uligundua kuwa Zuma alinufaika isivyofaa kutokana na matumizi ya serikali katika uboreshaji wa nyumba yake iliyopo Kandar, na mwaka 2016 mahakama ya katiba ikaamua kwamba Zuma alishindwa kuilinda katiba na kusababisha wito wa kujiuzulu na kushindwa kwa jaribio la kumshtaki bungeni. Kufikia mapema mwaka 2016, pia kulikuwa na madai mengi baadaye kuchunguzwa na tume ya Zondo kwamba familia ya Gupta ilikuwa na ushawishi mkubwa wa kifisadi katika utawala wa Zuma kiasi cha kukamata njia za uchumi wa Afrika Kusini. Wiki kadhaa baada ya naibu rais Cyril Ramaphosa kuchaguliwa kumrithi Zuma kama rais wa ANC mnamo Disemba mwaka 2017, kamati kuu ya kitaifa ya ANC ilimuita Zuma na mara baada ya kura ya tano ya kutokuwa na imani na bunge, Zuma alijiuzuru tarehe 14 Februari mwaka 2018 na nafasi yake kuchukuliwa na Ramaphosa siku iliyofuata. Muda mfupi baada ya kujiuzuru, tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2018, Mamlaka ya Kitaifa ya Mashitaka ilitangaza kwamba itarejesha mashtaka ya rushwa dhidi ya Zuma kuhusiana na mkataba wa silaha wa mwaka 1999, na Zuma alikana hatia hizo zilizomkabili tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2021, lakini kesi hiyo haikupangwa kufanyika hadi mapema mwaka 2023. Kesi hiyo imepangwa hadi Aprili 2025. Katika suala tofauti, mwezi Juni mwaka 2021, Mahakama ya Katiba ilimtia hatiani Zuma kwa kudharau mahakama kwa kushindwa kutii amri ya mahakama iliyolazimisha kutoa ushahidi wake mbele ya tume ya Zondo, ambapo ilipelekea kuhukumiwa kifungo cha miezi 15. Alikamatwa tarehe 7 Julai mwaka 2021 huko Estcourt, KwaZulu Natal. Hata hivyo, aliachiliwa kwa msamaha wa matibabu miezi miwili baadaye tarehe 5 mwezi Septemba. Mahakama Kuu ilibatilisha msamaha wake tarehe 15 mwezi Disemba, ambapo ilitangazwa kuwa kinyume cha sheria na mahakama ya juu ya rufaa, lakini iliruhusu idara ya huduma ya urekebishaji kufikiria ikiwa itapunguza muda uliotumiwa chini yake kutoka kwa kifungo chake. Tarehe 11 mwezi Agosti mwaka 2023, idara ya huduma za urekebishaji ilimruhusu Zuma kupata msamaha wa kifungo wa miezi 15.